Tumefanikiwa kufanya jitihada zinazowezesha kupata vibali na ruhusa zifuatazo. Manake tunafanya kazi pamoja na vibali ambavyo vinatakiwa. Kibali cha kwanza ni kuondoa kwa pingamizi la mazingira ya ardhi oevu eneo la Busara, tunalifahamu kule karibu na maeneo ya Gokona. Kibali cha kutumia dampo la taka za mawe Chaju, kwa Kiingereza wanaita Pathways Dump. Kibali cha kurefusha ukuta wa bwawa la maji ya masalia katika uchanjuaji na kupanda miti 26,900 katika vijiji vya jamii inayotuzunguka kama ifuatavyo. Sasa nitaelezea ile miti ambayo baadhi yetu wameshaisema katika miti na taasisi mbalimbali. Matongo kuna miti 2000 ambayo tumeshasikia, Genkuru 2500, Kerende 2000, Nyamwaga 1500, Nyakunguru 1500, Kewanja 2300 na Nyangoto 2500. Na miti ambayo imepandwa na wadau wetu katika mazingira na vikundi vya jamii kwenye maeneo mengine: Kerende miti 500, Nyabichune 1000, Green House Area 100, Sungusungu Hospital 500, ofisi ya Matongo 300 na Gokona 10,200. Ndugu waalikwa, kampuni pia inatumia shilingi milioni 50 kila mwezi kwa ajili ya usafi wa mazingira na kukusanyika taka kwenye vijiji vilipo jirani na mgodi na shilingi milioni 23 kila mwezi kwa ajili ya utunzaji wa mazingira ya hospitali ya Sungusungu. Kwa mimi ambaye ni mgeni, lazima niseme wazi kuwa vijiji vyetu ni visafi na hospitali yetu ni safi.